Hatimaye bwana, tumekutana tena kwenye sehemu ya nne, mzigo mtamu, mzigo wa kuitwa Love of My Life. Wewe hapo unanisikiliza, nikuulize, Love of My Life wa kwako wewe ni nani? Na mlivyokuwa mayatima wa mapenzi, najua mtakimbilia kusema Uncle J ndo love of my life. My love, my love, Uncle J, my love. Na mimi najisikia raha kweli kweli, najisikia kama vile mimi ndo likidume la wanyonge. Njoni kwangu enyi nyote mnaoteswa na mapenzi, niko hapa, love of my life wenu, fanya masiala nini. Sasa bwana, nikukaribishe kwenye hii sehemu ya nne, mzigo mtamu wa kuitwa Lonely Love of My Life. Bwana, huyu kijana Londrick anapitia magumu sana, na hasa tulipoishia katika sehemu iliyopita, yani sehemu ya tatu. Tulishia pale ambapo huyu kijana anamtamkia mwanamke wake Gabriela ya kwamba sikiliza Gabriela, mimi na wewe kuanzia leo mapenzi basi. Mimi kuanzia na wewe leo hakuna cha ndoa, hakuna cha nini. Kijana kachafukwa. Kijana hataki kusikia habari tena za mke wake Gabriela. Jamani, popote mtakapomwona Gabriela mpeni namba za Uncle J, akaribie kwenye timu ya wanyonge, akaribie kwenye timu ya machizi simulizi, aje huku ashinde YouTube muda wote, simu iko mkononi kuangalia kama Uncle J katoa simulizi. Mapenzi kwake Gabriela hakuna tena. Mwamba hataki mahusiano naye. Sasa itakuwaje? Hebu karibu kwenye hii sehemu ya nne, tupate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Ebare, karibu. Huwezi amini msikilizaji, pale pale Gabriela alianza kulia. Gabriela alianza kulia. Chozi lilimtoka Gabriela. Alilia. Wakati huo msikilizaji, mama yake ndo alikuwa anaingia hapo wodini. Sijui kama ndo alikuwa anaingia ama alikuwa mlangoni kwa muda mrefu, sijui. Ila aliingia, alimkuta mwanae pale analia. Gabriela akaanza kusema, mme wangu, nimekukosea, najutia mme wangu, nakupenda, tafadhali nakuomba usiniache. Bado nakuhitaji. Nakuhitaji mume wangu, wewe ndo kila kitu kwangu, tafadhali nakupenda, nakupenda mno. Mama, nakuomba uniombe msamaha kwa mume wangu. Mume wangu ananiacha mama, nitakuwa mgeni wa nani? Nampenda mume wangu, nimemkosea sana, naona aibu. Mume wangu, fanya kila kitu kwa ajili yangu tafadhali, nakuomba unisamehe. Nakupenda mume wangu, nisamehe mimi, nakuomba unisamehe. Sasa vile ambavyo mke wangu alikuwa analia, mimi nilikuwa nashangaa, maana hapo awali aliapa hata kwa Biblia ya kwamba harudii kutenda lile jambo lile, hatarudia tena. Lakini mwisho wa siku karudia. It means kwamba ndio tabia yake. Nilikuwa namtizama mke wangu alafu nashindwa kuzuia hisia. Yaani nilijikuta nacheka, nikajikuta nalia kwa wakati huo mmoja. Ushawahi kumuona mtu analia huku anacheka? Yaani chozi linanitoka alafu kiniangalia usoni na tabasamu. Hiyo ndio maana ya kulia huku nacheka. Mama yake na Gabriela akaniuliza, mwanangu, kwani kuna nini? Mbona nyinyi mnanichanganya? Mwanangu Gabriela, hebu tulia kwanza. Wewe unaumwa, hutakiwi kulia. Eti we baba, shida nini kwani? Eti Londrick, shida nini? Mbona kama mnanivuruga akili yangu? Mama, itakuwa ni vizuri zaidi ukizungumza na binti yako. Yeye ndo anajua kila kitu, mimi sina cha kuzungumza zaidi hapo. Na akitoka hapa, mama, nakuomba uende naye nyumbani kwako. Simuhitaji mimi nyumbani kwangu. Yaani mama, narudia tena tena kusema kwamba simuhitaji huyu nyumbani kwangu mama. Hapo mamake na Gabriela aliacha mdomo wazi, yani kama vile ni filamu hivi anaiona. Sasa kama ndo filamu anaitazama, basi ndo ilifika ile stage ile ya kile kimdundo cha mshangao kile tin, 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 tin. Hapo Gabriela analia pale kitandani. Anasema no habi, no daddy wangu, no, I'm sorry, I'm sorry. Mimi hata sikujali msikilizaji. Ni kama filamu, basi hapa ndo ilikuwa imefika ule mwendo wa mgandisho ule. Yaani kwamba ndo natoka pale odini kwa maumivu ile tinding tinding, afu kama anafuta machozi hivi sha. Hii siku ilikuwa ni siku ngumu sana kwenye maisha yangu msikilizaji. Ngumu mno, sijui hata nikuelezee vipi.
Nilitoka pale wodini, mama yake na Gabriela alikuwa ananiita. Sikugeuka. Nilipotoka mama akaniona ananiita. Kwa kweli sikuwa na hali ya kuongea na mtu yoyote. Wazazi wangu, wazazi wa Gabriela, sikutaka kabisa kuzungumza nao. Nilitoka pale mpaka nilipokuwa nimeweka gari yangu. Nikapanda pale kwenye gari yangu, nikaanza safari sasa ya kuelekea nyumbani. Nilimtii baba yangu kwamba mwanaume hakimbii nyumba yake, bali anasimamia majukumu yake. Nilikuwa na hasira moyoni mwangu. Nilipofika, mama babu alikuwa bado hajafika nyumbani. Mimi nikaingia chumbani moja kwa moja. Kichwa hapo kilikuwa kina mambo mengi. Msikilizaji, kichwa kilikuwa kina mambo mengi. Yaani mama babu awepo, asiwepo, sitaki kujua la mtu yeyote yule. Nilipofika chumbani kwanza nilikaa, afu nikaanza kutafakari hii siku jinsi ilivyo. Niliwaza sana hili jambo, nililiwaza mno. Hata kuna wakati pia nilijikuta ninacheka, na nilicheka pale nilipokumbuka ile simulizi ya Pina kuhusu huyo dada aliyemroga mume wake, ili huyo mwanaume asisikie jambo lolote kwa mtu yoyote zaidi kwamba amsikie tu yeye mwanamke wake. Sasa nilipokumbuka ile story ya Pina nikajikuta nacheka, nikasema Pina bwana, Pina ni mwanamke mzuri sana. Pina ni mwanamke mkarimu sana. Sasa Pina ndo wife material. Ngoja kwanza nimpigie huyu msichana. Kiukweli tayari nimeshajikuta nimemiss. Pale pale nikachukua simu yangu, kabla hata sijapiga nikakutana na ujumbe wa mke wangu. Huyu mke wangu kivuruge huyu alikuwa ametuma pale message. Oh, bedmate, naweza nikakuuliza swali? Kitu gani mimi kibaya nimekifanya kwako? Yaani ananiuliza eti kitu gani kibaya kakifanya kwangu? Serious? Oh, so I'm sorry, forget it for past. Now we get something else to the new our life. I miss the moment to be around for you. Yaani hapo msikilizaji, kwa ambaye umesoma shule kama mimi, alikuwa anamaanisha kwamba alihitaji yetu ukaribu na mimi, amekumbuka zile moment za ukaribu wangu, anataka tusahau yaliyopita tugange ya mbele. Ndo akawa ananiambia, from my side to my heart to be here, something felt different to you, even special for me since breaking with us. I can't be with another woman. Ngoja nikutafsirie msikilizaji, nisikuache mbali. Hapa alikuwa anasema yeye kwa upande wake kuna kitu anaona kabisa kiko sawa toka ambapo nimemtamkia maneno yale kwamba mimi na yeye basi, na kwamba eti hawezi kuwa na mwanaume mwingine. Akaanza kuniambia, in my mind and my heartbreak here is broken to you, have been to be okay. I have tried to be to move on for you. I can't to move on. Eti nina maumivu makali. Hapo ndo akana nitafsiria kwa Kiswahili eti kwamba kuanzia leo mimi basi nitakuwa najiunga kwenye chama la wapenda simulizi. Yeye ananiambia nakili mimi nimeishi maisha mabaya sana huko nyuma. Mimi sikuwa mwanamke mzuri, lakini najitahidi kwa ajili yako mpenzi. Never ever made to me best to be past of the year with another man to be single. But with you it was very very different from night to day year. Since you married me, najifunza kuwa mke mwema. Nina changamoto nyingi lakini nitakuwa mke mwema. Please, nakutaka sana. Nataka kuwa mwanamke mzuri na kuomba unifundishe niwe wife material. I'm struggling. I'm struggling here. So you are my hero. But inside my breaking heart, I shut down when here I'm loved. Msikilizaji, hiki Kiingereza ndugu yangu kitakuchanganya. Ngoja mimi nikutafsirie kwa Kiswahili ili uweze kunielewa. Akawa ananiambia kwamba pale, unajua mimi nikipiga Kiingereza nimeishi sana kule Marekani, nitakuvuruga, ngoja nikutafsirie. Akawa ananiambia kwamba yani mimi na struggle, moyo unaniuma, wewe ndiye hero kwenye familia, kiukweli naumia sana, bila wewe mimi najiona kabisa sitaweza. Kaongea mengi kweli kweli kwamba alikuwa ananihitaji. Honestly, bedmate, I need you. You made me feel alive. Nikiwa na wewe najihisi kama vile mzima, sijui nini na nini.
Long time nini sitaweza. Nakuomba, naomba unielewe tafadhali, nakuomba, ni mistake tu, lakini nitajirekebisha, haki ya Mungu nitajirekebisha. Mpaka kaapa kwenye message kwa Kiingereza, ile haki ya Mungu kaapa kwa Kiingereza. Akasema pale I seems to God, maana yake hapo ni haki ya Mungu. Akaendelea kusema ni ujinga tu mwingi nimeufanya, lakini mimi upendo wangu kwako ni wa kweli kutoka moyoni. Sijui nini kinanitokea, naomba uniamini, nateseka, nateseka sana mpenzi, naona aibu, hadithi yangu ya maisha sio nzuri. Bahati mbaya kwamba siwezi kuchana hizi kurasa, lakini mimi nakuahidi nitajirekebisha. It was pain I could explain, lakini nipo hapa, mimi niko hapa, naomba nafasi nyingine, naomba tuzungumze, naomba nikueleze kila kitu kunihusu, shida zangu na mizigo yangu, pengine labda utanisikia, utaniongoza kwa njia nzuri. Unajua wewe ndo furaha yangu, wewe ndo kila kitu, nakuhitaji, wewe ni malaika wangu, usiniache, nifundishe, niongoze, niko tayari kuwa mwanamke bora, usiniache kama chombo cha starehe. Mimi ni mke wako, wewe ni mme wangu, nimekukosea, nisamee, nakupenda sana, nakupenda mpenzi, nakupenda mme wangu, nihurumie, nateseka, haki ya Mungu. Nilisoma huu ujumbe msikilizaji, na laiti ningesema niusome kwa Kiingereza mwanzo mwisho, ningewacha mbali sana. Mnajua mke wangu ana kizungu. Ukikaa vibaya kwenye uzungu wake alioandika kwenye hii message, unaweza ukamwonea huruma afu ukaona huyu mwanamke mbona atabadilika. Lakini kumbe haya mambo anayafanya ni kunivuruga tu mimi. Niliposoma ule ujumbe nikausoma, nilimhurumia kusema ule ukweli. Nikaona labda kuna jambo anapitia ndo maana anayafanya haya yote. Lakini ni jambo gani hilo ambalo linafanya awe namna hii? Jambo gani linafanya awe na wanaume wengi? Unajua sometimes mwanamke anaweza akachiti. Kachiti na wangapi sasa? It means kwamba huyu hatosheki. Kuna ile bahati mbaya, mume wangu nisamee, bahati mbaya nimeteleza. Ukiangalia ni mtu mmoja tu. Angalia list imejipanga. It means kwamba huyu hatosheki. Huyu ana maisha ya ajabu namna hii. Hapo kumbukeni nilikuwa na mpango wa kumtafuta yule bidada Pina. Nikasema ngoja kwanza nikaushe. Sikumtafuta Pina, nikatulia kwanza. Niliweka simu yangu kwanza pembeni, nikatazama juu. Hapo nilikuwa na maumivu kusema ule kweli. Nikawa nazungumza na Mungu wangu, nikamwambia Mungu, nashukuru sana. Mungu wangu nashukuru kwa mengi sana. Najua maisha sio jambo rahisi, ingawaje ninaonekana kupata vyote. Wewe peke yako ndiye unayejua namna umenistiri, umenibeba na mengi mno, umenivusha na mengi mno, umenitengeneza na kunibariki na mengi sana. Sijui sana kuhusu haya. Sijui sana kuhusu haya na kwa nini na una mpango gani na mimi hata nipitie kwenye barabara hii. Lakini Mungu, ninachoamini ni kuwa kwa kuwa niko hapa, ninayo pumzi na afya njema, basi wewe uliyeniumba mimi upo upande wangu, una kazi na mimi, unanitengeneza Mungu, na kuamini. Uvumilivu wenye utulivu unikumbushe siku zote kuwa wewe ni Baba, Baba mwenye mipango mizuri na mimi, Baba mwenye kunipenda na kunijali na kunitunza. Naamini upo na mimi. Sijui unataka nifanye nini, ila tu nitavuka hiki kizingiti. Nilipomaliza kuzungumza na Mungu wangu kwanza pale nikashusha pumzi, afu nikajilaza tena. Hapo kumbukeni simu yangu ilikuwa iko mkononi. Mke wangu akanipigia simu. Huyu mke wangu shetani huyu. Nikasonya tu kwanza, alafu maana alishanifanya nikumbuke hadithi yake na huyo mwanaume wa madawa. Nikaona tu kama vile huyu ananichezea akili. Huyu ni kama vile tu anajitetea. Huyu ni kama vile ananitengeneza sasa. Anataka kuleta huzuni hapa, alafu mwisho wa siku nimsamee. Huyu hawezi kuacha. Mke wangu ni mtu ambaye anapenda sana mapenzi, hatosheki. Au ana pepo. Lakini hapa nisingizie pepo. Kwa hiyo pepo lake hapo limetulia hapo. Likicharuka tena akasema hamna cha pepo, huyu ni yeye tu mwenyewe. Kinacheza muda wote, utulivu hakuna. Utulivu ni zero zero. Muda wote kinatekenyuka hivi. Bora tu kuwa bila hata mwanamke kuliko kuwa na mwanamke wa design hii ambaye mimi nimemuoa. Poa, hata kama ndo hivyo unajisikia kinacheza cheza kila muda, mimi si nipo mume wako, tunatulizana. Sasa kwa nini ukatulizane na watu wengine wa nje? Alafu sio mmoja, ni list ya wanaume.
Niliona pale pale bora tu nimpigie Pina. Nilimpigia Pina, pengine Pina atanipunguzia mawazo na maneno yake machache. Lakini nilikuwa nina hofu kwa sababu hakutaka tena Pina kuwasiliana na mimi. Sikujua ni kwa nini, lakini hakutaka tena mazoea na mimi. Na aliniambia wazi kabisa, hakunificha kwamba naomba iwe mwisho. Lakini mimi nikasupport ile pote, nikampigia Pina. Simu iliita lakini haikupokelewa. Nikashusha pumzi nikasema moyoni nitampigia baadaye. Sina hata la kuongea naye kwa sasa, sio kesi, nitampigia baadaye. Unajua ile unamtafuta mwanamke kutokana na heshima yake mpaka unatetemeka. Nikaweka simu pembeni, ujumbe mwingine pale ukaingia kwenye simu. Nikajisemea tu kwa kulalamika, ah, Gabriela, Gabriela, mambo gani bwana hayo? Huwezi kupumzika bwana mwanamke, kila muda kutafutana tafutana tu. Ah, hapo sasa nikavuta ile simu yangu. Ha, kuangalia ile message hakuwa Gabriela, ilikuwa ni namba hii ya Pina. Na niliandika tu Pina. Nilishtuka. Kipofu kanitumiaje message? Pina aliniambia ni kipofu. Nikasema ngoja nifungue ile message. Nikafungua, nikasoma. Ingawa haikuwa imekaa na maneno yote, ila nilielewa. Alikuwa ameandika nipigie tafadhali. Yaani aliandika zile bila irabu. Yaani hapakuwa na A, E, I, O, U. Aliweka alfabeti tu N, P, G, T, F, T, T, F, D, H. Alafu mwishoni akamalizia L. Kwa hapa nikaelewa tu hapa hii imeandikwa nipigie tafadhali. Nikatabasamu. Nikasema amewezaje huyu? Wow. Au kuna mtu kamwandikia. Haraka sana nikapiga. Haikuchukua muda ilipokelewa na mimi nikasema hello Pina. Nyie, kwa sauti nzuri, sauti ya utulivu, sauti ya mwanamke mwenye kujiheshimu, mwanamke mwenye kujitambua. Akanijibu pale kwa kunishangaza. Hello. Ni Londrick, right? Ah! Unajua nilishangaa, nilishindwa hata kujuzia kabisa, nikamuuliza swali, wewe umejuaje kama ni mimi? Hisia tu na kumbukumbu zangu. Nikimsikia mtu mara moja, basi hata upite muda kiasi gani, nitafanya jitihada bila kukosea, nitajua tu. Sauti yako nilikuwa nimeikariri. Aise. Ni safi sana. Nimefurahi kusema ule kweli. Unataka nini Rondrick? Na umepata vipi namba yangu? Kwa sababu sikumbuki kama mimi nilikupatia namba yangu ya simu. Hapo sasa nikaanza kujiumauma kwa sababu nikashindwa kujieleza kwamba namba mimi nimeiba siku ile simu yako ulipoisahau kwenye gari, nikashindwa kumwambia. Sasa wakati najiumauma pale najitafuta, yeye Pina akaniambia kwamba all right, ni sawa. Niambie unataka nini? Nilishasema kwamba sihitaji unitafute tena. Sihitaji Rondrick. Why umenitafuta? Pina, nakuomba usikate simu mamangu. Nakuomba usikate simu na unisikilize. Huna haja ya kuwa na hasira. Kwa sababu mimi sio mtu mbaya kwako. Nilitaka tu kukujulia hali na nilikuwa nataka pia kukuomba kukuona tena. Naomba nikuone tena. Nahitaji kuzungumza na wewe tena. Nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba sana. Hapana, haiwezekani. Hapana Ricky, sihitaji kukuona tena. Nakuomba tena ukae mbali na mimi. Ha? Yaani hiyo namalizia, naomba ukae mbali na mimi, hapo simu ishakatwa. Yaani mimi nikalita Pina, Pina, Pina. Kutoa hivi simu. Di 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 di. Nikasema ni nini tena hiki Mungu wangu? Kwa Pina ndo hataki kuzungumza na mimi au ni vipi? Kwa nikajilaza pale kitandani, lakini kusema ule ukweli nilijisikia vibaya na ndani yangu nilidhamiria lazima nitaenda kumuona tu nyumbani kwao, sinapajua ni lazima nitaenda. Lakini kwa muda huo sikutoka hata chumbani kwangu. Wakati sijatoka sasa niko chumbani kwangu, nikakumbuka nikiwa niko chumbani. Nikamkumbuka rafiki yangu Willy. Willy alinipigia simu na aliniambia kwamba kaka, unakwama wapi? Wale wateja wamekuja wanahitaji mzigo wa kutosha na wewe hauokoti simu mzee. Nimefika mpaka kazini kwako sikupati mwanangu, hakuna anayejua taarifa zako. Sasa tunafanyaje kazi namna hii bro? Hapo kwanza nikavuta pumzi nikamwambia ndugu yangu Willy, naomba unisamehe. Nisamehe sana ndugu yangu. Unajua mke wangu alipata changamoto, mimba iliharibika, basi ndo nikawa nimekwama hivyo ndugu yangu. Lakini mke wangu bado yuko hospitalini, nakuomba unisamehe sana. Willy aliposikia hizo story akasikitika, akaniambia, ah, oya mwanangu.
Hiyo mbaya hiyo mwanangu. Mpo hospitali gani naweza nikaja kuwaona baadaye? Nikamwambia usiwaze brother. Kwa sasa mimi niko nyumbani, nimechoka sana, ila kesho nitaenda tena. Na pia nitajitahidi niingie kazini walau hata niendelee na maisha mambo mengine. Da, lakini kaka uko sawa kweli? Nikamwambia niko sawa Willy, wala hata usiwaze. Da, ndugu yangu naelewa maumivu ya kupoteza mtoto bwana. Nakuelewa vizuri sana bro. Mtoto ulomtarajia ulijiandaa kwa jina jipya kuitwa baba, lakini usijali bro, Mungu ataleta tu mtoto mwingine. Yaani Willy alivyokuwa anazungumza, laiti angejua situation ambayo naipitia, hata asingesema hayo. Nilibaki tu na tabasamu, alafu machozi tu ndio yalikuwa yananitoka. Maana kusema ule ukweli, hata ndoto ya kuwa na mtoto naona kabisa mimi kwangu ilishapotea mdogo mdogo. Nikaagana pale na Willy na kisha nikaendelea tu kujilaza pale kitandani. Wakati wote huu mke wangu ni alikuwa anapiga tu simu, anatuma ma message kunibembeleza, akiniita majina mazuri mazuri, baby I'm sorry, daddy please, nakupenda mme wangu. Yaani mke wangu akiwa kwenye hii engo la kuomba msamaha, hey, hiyo nafasi anajua kuitumia vizuri vibaya mno. Mimi usingizi ulinichukua, tena sio usingizi wa kitoto, na hata nilipokuja kuamka ilikuwa ni majira ya siku mpya. Yaani siku nyingine kabisa. Nilisimama pale nikachungulia dirishani, nilitazama jua nikasema, Mwenyezi Mungu usinisahau. Kama jua linavyochomoza kila asubuhi na maisha yangu yawe kama jua hili kila siku mpya inapoanza. Mungu wangu naomba unikumbuke. Sasa nikiwa niko pale dirishani tena nikaendelea kuwaza, hivi mi maisha yangu yatakuwa hivi mpaka lini? Ninatakiwa kwenda kazini, natakiwa kurudi kazini, natakiwa kuendelea na kazi ili nijichanganye. Maana still ninavyoendelea kukaa hivi bila kazi, nawaza vitu vibaya vibaya tu. Nawaza kuwaumiza hawa wanaume wote ambao mimi nimewafahamu. Sijui kuhusu hawa wanaume wengine, lakini hawa ambao wametembea na mke wangu, nilikuwa nawaza kuwafanya kitu mbaya vibaya mno. Kiukweli nilikuwa nawaza kuwaua tu. Nikasema ngoja niende bafuni. Basi nikaelekea bafuni. Unajua sasa nilikuwa nimebadilika. Uso wangu hata furaha ilikuwa ni ya kulazimisha. Yaani hata nikisema nijilazimishe hivi kutabasamu hivi, siwezi. Nashindwa kabisa kulazimisha furaha. Nawezaje kulazimisha furaha ambayo ni ngumu sana kuipata kutokana na haya mambo ambayo yananitokea? Niliamua niende kazini kwanza nikapunguze mawazo. Huenda nikikutana kule na washikaji, marafiki nini tukiwa kazini, mawazo yatafanyaje? Yatapungua kuhusiana na huyu mke wangu. Kwa nikajiandaa pale, nikavaa, nikapendeza. Wakati navaa pale, mke wangu alinitumia ujumbe. Mme wangu, good morning handsome boy. Nipo hapa tena kukukumbusha kwamba maisha yangu ni magumu sana kwa sababu naishi nikijua nimekukosea. Naomba ujue nakupenda na kumbe basi hata uje kuniona mme wangu. Usiniache hapo hospitalini mimi mwenyewe, nakuhitaji mno. Nakuomba mume wangu, nakuomba sana, usinichukie kiasi cha kuniacha hapa. Tafadhali please forgive me. Nakupenda daddy, hubby, I love you. Nikasoma ule ujumbe, nikausoma. Unajua vile ule ujumbe unatumiwa hivi, alafu pamoja na maneno ya mashiko yale unayasoma hivi ulioandikiwa, unaona kama vile unaona kama ananikejeli huyu. Ananiita mimi mume wake, ananiita mimi hubby, ananiita mimi daddy. Sasa ndio jinsi nilivyokuwa nausoma huu ujumbe wake. Huyu mwanamke kwangu kila anapoandika ujumbe wenye maneno matamu na kuniita mimi mume wake, nilikuwa naona kama vile ananikejeli, yani kama ananichukulia baridi, yani kama ananidharau. Sasa hapo msikilizaji akanitumia na wimbo wa Bryan Adams unaitwa Please Forgive Me. Nikauplay ule wimbo, nikawa nausikiliza pale. Nakumbuka tu baadhi ya mistari ya kiitikio cha huo wimbo. Ni wimbo mzuri sana kwa wapenzi wa kweli hivi. Ukiusikiliza wimbo unaweza kujikuta unamsamehe mwenzio. Wale ambao wamefanya kosa dogo tu, sio kama ila kwangu we, ili kosa ulilonifanyia mimi kubwa wewe. Ule wimbo ulikuwa na maneno mazuri. Ukijua wimbo umetoka kwa mtu anayemaanisha, sio huyu. Huyu mwanamke wangu mimi huyu, huyu hamaanishi huyu. Huyu anakuomba msamaha leo, kesho anarudia. Umpate mtu anakuomba msamaha wa kumaanisha afa akakutumia na huu wimbo. Hatari. Na tena kile kiitikio ndo kinasema please forgive me, I know not what to do, please forgive me, I can't stop love you, don't end me this pain I'm going through. Ooh, please forgive me, I need you like I do, please Forgive me every word I said wrong, because forgive me I can't stop love you. Niliutoa kwanza wimbo wenyewe kwanza, kisha nikasema, Lodrick, shikilia msimamo wako. Wewe ni mwanaume, hakuna kuyumbishwa na vinyimbo vya mapenzi. Nikabeba pale begi langu la kazini, kisha nikaanza kutoka zangu sasa. Ile natoka hivi nakutana na mama Babu. Mama Babu akanisalimia pale, mimi nikamjibu, akaniambia, boss, kama unaenda hospitalini tunaweza tukaongozana tafadhali. Mimi nilimtazama na kisha nikatoa wallet yangu nikachomoa pale pesa pa pa pa, nikamwambia nauli hii hapa, mimi naelekea kazini, sielekei huko, tutaonana baadaye. He, huyu mama akabaki ananitazama tu hivi. Mimi nikaingia pale kwenye gari nikaelekea kazini. Sikuwa na ile furaha ya kawaida. Unajua ile unamwangalia mtu, unajua kabisa huyu ana furaha. Sasa mimi sikuwa na hiyo furaha. Nilikuwa tu najilazimisha. Nilifika kazini kwangu, sio kazi ya familia, ni kwangu mimi mwenyewe na nimeajiri. Na mmoja kati ya watu ambao nimewaajiri kanitafunia mpaka mwanamke wangu Max. Max mimi nimemwajiri, namlipa mimi kila mwisho wa mwezi. Leo huyo Max kaenda kamla mke wangu. Najua utakuwa unajiuliza mimi nafanya kazi gani? Mimi nauza AC. Nauza hizi AC za kutoa kiyoyozi. Na huduma pia ya kuwafungia wateja majumbani, hata maofisini na mambo kama hayo, mimi ndo nadili nayo. Ni ofisi kubwa kwa uwezo wangu kusema ule kweli, ingawa na familia yangu nayo pia ina kazi zake pia. Napenda kujisimamia na ndo iko hivyo tu. Nilipofika kazini, msaidizi wangu alikuja pale ofisini kwangu. Alinisalimia na kisha mimi nikamuuliza kama kuna taarifa yoyote. Yule mfanyakazi wangu alinitazama akasema, boss, kuna barua hii hapa. Nilimtazama huyu mfanyakazi nikapokea ile barua. Kisha alitoka ile mfanyakazi. Ile barua nikaifungua. Ilikuwa ni barua ya Max, alikuwa anaacha kazi. Nikasoma ile barua, nikasoma. Hapo mimi macho yalikuwa yameshabadilika, yalikuwa macho ya rangi nyekundu. Nilikuwa nachukia vibaya mno, nilizidi kupata hasira. Ni kama unajua Max nimeishi naye ni kama brother. Nimeishi naye vizuri. Yeye mpaka na mke wake, mpaka na familia yake kwa ujumla. Nimemsaidia mengi. Haitoshi. Kaona mke wake hamtoshi, amekuja mpaka kumdinya mke wangu. Kwa maana hiyo kadinya mke wa bosi. Huu mzunguko kwenye ndoa sijui utaisha namna gani. Ila kusema ule kweli, hili linakera sana nafsi yangu. Nikakunja ile barua kwa nguvu, nilijizuia nisifanye kitu kibaya ofisini. Nikalegeza pale vifungo vya shati langu, maana nilikuwa najisikia kama vile vinanikaba, yani kama nilikuwa najisikia vibaya. Nikiwa katika ile hali, rafiki yangu sasa Willy alinipigia simu. Willy ni rafiki yangu sana kusema ukweli. Alinipigia pale simu, na yeye ni anafanya kazi kama ya kwangu, lakini yeye hana biashara kubwa kama mimi, na pia yeye ameajiriwa mahali serikalini na maisha yake yanaenda tu vizuri. Kwa hiyo akipataga dili kubwa na yeye hanaga mzigo, anakuja kwangu, ananiunganisha. Na kuna namna tunafidia fidiana, sio unajua maisha yanakuwa yanaenda hivyo. Kwa anavyonipigia pande na mimi nampigia pande. Kwa hiyo alinipigia simu na mimi nikamwambia bana, mimi niko kazini. Naye akaniambia kuhusu kwao wateja hao na wanahitaji haraka sana kwamba niwashughulikie. Nikamuuliza ina maana kwamba Willy hautokuja ofisini kwangu? Akasema bro bana, leo nimebanwa ila nitapita tu hapo kaka. Basi mimi nikatabasamu tu. Basi mimi pale nikaanza kazi. Kwa kweli kampuni hiyo kampuni hiyo, huo mchongo Willy aliniunganisha nao ni kampuni kubwa. Kwa hiyo nilijipanga na timu yangu na tukashughulikia kila kitu. Ilikuwa ni kila kitu kilikuwa poa sana na kazi ilienda sawa na watu walikuwa wanafurahia huduma zangu. Mimi nikawa naendelea na mambo yangu. Ilipofika majira ya saa 6 hivi, bado nilikuwa niko ofisini. Kushika simu yangu ina message za kutosha kutoka kwa mke wangu. Nilipofungua ile message, ni mke wangu alikuwa analalamika, anaomba msamaha. Kuna message moja alikuwa ameandika, mpenzi, usiniache hivi, nitakufa. Nitakufa. Analalamika hapo message hiyo. Usiniache hivi, nitakufa mimi, nakuomba mume wangu. Nakuomba.
Mimi nipo tayari kufanya lolote lile ili mradi tu uweze kunisamehe. Nakuomba mume wangu. Kwanza nilishusha pumzi. Wakati nashusha pumzi simu yangu ikaita. Alikuwa ni babangu mzazi. Nilipokea, nikamsalimia babangu. Babangu akaniuliza, "We, upo wapi kijana wangu?" Nikamwambia, "Baba, mimi nipo kazini baba." Baba alisikitika na kisha akasema, "Nilijua jana umenielewa kijana wangu. Mtoto wa watu huyu yuko hospitalini. Kila mtu anajua kwamba mmempoteza mtoto na wewe hauko hapa. Babako mimi nitajibu nini?" Kiukweli nilichoka, unajua nilichoka. Nikamwambia baba, hata iweje baba? Hivi ni mpaka lini baba tutafanya mambo kwa ajili ya kufurahisha watu wengine? Sio lazima mimi kuwepo hapo. Gabriela anajua alichokifanya, awaambie wazazi wake. Hebu nisikilize kijana wangu. Kwa heshima ya mimi baba yako, nakuomba sana. Okay. Sawa baba, nakuja. Lakini baba kumbuka nakuja ni kwa ajili yako tu. Kwa ajili yako baba, narudia. Nashukuru sana kijana wangu, asante sana. Hapo nilikata ile simu, nikaendelea na kazi kidogo, na wakati najiandaa kutoka na rafiki yangu naye akawa anafika, basi nikamwambia kwa upole, tunakamwambia bro, bwana mimi ndo najiandaa kwenda kwa mke wangu. Rafiki yangu akanitazama akaniambia, da, lakini vile bro kama uko sawa. Nikamwambia ni kweli kaka, siko sawa. Sipo sawa hata kidogo. Yaani katika hilo siwezi kuficha. Lakini hili sio la kulizungumza sasa hivi kwa sababu sijui hata nianzie wapi. Ila tu nilikuwa sahihi. Sikupaswa kuweza kumwoa Gabriela kwa sababu ya mimba yake. Sikupaswa kuweza kumwoa Gabriela kwa sababu ya hisia zangu. Mimi zilikuwa zinakataa kumwoa yule binti. Ila nikasikiliza na kufuata ushauri wako wewe ndugu yangu Willy. Na taratibu nilianza kuangukia kwenye penzi la mke wangu. Lakini Willy, mimi sijui ni kwa sababu gani nashindwa kuongea, ila kuna siku nitakueleza A to Z. Nitaongea na wewe, afu nadhani ndio utanielewa. Sasa kaka, kama mambo ndo hivi sasa, wewe una raha gani na ndoa yako ndugu yangu? Kila siku unakuona kama vile unajilaumu kwamba umekosea kuoa. Unajiona kama vile umpendi mke wako. Hivi kweli mtafika kweli kaka? Ah bro, sijui kama tutafika, sijui. Ila tu tuondoke kwanza, nahitaji kuondoka. Ndugu yangu Ricky, mimi nakuamini na nakutegemea sana. Nakuomba usiniangushe. Hapo mimi niliinuka afu nikawa nimetabasamu. Tukatoka pamoja. Safari ilikuwa ni kuelekea hospitalini na tulitumia gari yangu na ya Willy ilibaki hapa hapa kazini kwangu. Tulifika mpaka hospitalini. Willy alisalimia familia, haswa haswa baba yangu na mama, na kisha wazazi wa mke wangu ambao hii siku walikuwa wamekaa pamoja. Ni wazi kabisa walikuwa na jambo walikuwa wanaongea. Na kisha mimi nilianza kuelekea kwa mke wangu bila hata kumsumbua mtu yeyote. Tulipofika mlangoni tukasikia kicheko. Inaonekana kulikuwa kuna watu ndani walikuwa wanacheka. Taratibu nikafungua mlango. Ni kweli kulikuwa kuna watu wengine 6 akiwemo na Giana, walikuwa na furaha sana. Ukimwona mke wangu sasa alivyoniona akasema, baby karibu sana, karibu mume wangu kipenzi. Hapo nikalazimisha tabasamu. Mwanamke wangu huyu akawa anainua mikono yake kunipokea. Nikaenda nikamkumbatia, lakini moyoni nilikuwa natamani kupasuka. Kisha akaniambia, mume wangu umependeza sana. Nikatabasamu, nikamwambia nashukuru mke wangu. Basi hawa marafiki zake wakawa wananitazama, wanatabasamu wenyewe. Yaani light kama wangejua wangekimbia. Basi Gabriela pale akanitambulisha. Ah, girls, huyu ni shemeji yenu, wengi mnamfahamu. So this is my Rick, my handsome boy, my hubby, my chocolate, my darling. Hawa ni rafiki zangu, nimesoma nao chuo na sasa wako hapa nchini. Okay, nimefurahi kuwaona. Ah, shemeji yangu, nimefurahi kukuona. Hapo mwanamke wangu huyu anamwambia rafiki yangu Willy. Willy akasema, pole sana shemeji, Mungu atakusaidia utakaa sawa.
Amina shemeji, nitaomba Mungu asicheleweshe kutupatia mtoto mwingine. Marafiki zake pale na Gabriela wakaitikia amina, amina, amina. Sasa hapo anavinishika sasa. Ni kama kila kitu kiko sawa. Isikujua nilikuwa nashangaa sana moyoni mwangu. Yaani usione watu wanapendana ambao wewe unawafahamu, unaona wanaoneshana mbele yako kwamba wanapendana. Wanaoneshana mitandaoni huko wanapendana, ukajisi kwamba wewe ndugu yangu upendwi. Hey, wapo watu hawapendi kuonekana. Wapo watu hawapendi kuonekana, yani kwamba wao wameshindwa. Nyie watu wanapostiana huko wanapendana pendana, lakini amini usiamini, watu wana trauma zao moyoni. Wanajidanganya tu. Lakini usikute wengine hawana hata furaha. Wapo ambao wana furaha kweli, lakini wengi wao wanakuwa hawanaga furaha. Kuna mtu anaweza kufanyia tukio, lakini kesho akaposti na caption yenye makopa makopa kuaminisha watu kwamba yeye ni bora. Kuna watu ndani hawalali hata chumba kimoja. Ila wewe ukiwaona hivyo unaweza kusema Mungu, haya ndo mapenzi jamani. Kwa nini mimi nisipate mpenzi kama huyu? We! Kuna watu huko kwenye mahusiano hawakutani kimwili na katika mwezi saizi. Hawawasiliani. Ila angalia namna wanavyoonyesha kama wako sawa. Ila hiyo kazi Gabriela anaiweza. Yaani jinsi ambavyo mimi na Gabriela situation tulionayo, jinsi hapa anavyo pretend hapa na mbele ya marafiki zake, unaweza kusema kwamba sisi tuko shwari, tuko poa, hatujawahi kukosana. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikawa nashangaa. Marafiki zake walikuwa wanafurahia, hata wakaniaga pale kwa upendo. Na najua walikuwa wanatupa nafasi, yani watoke mimi nizungumze na Gabriela. Hata rafiki yangu pia akaniambia, oya kaka utanikuta nje. Yaani Willy akaniaga, bro utanikuta nje. Unajua nilimtazama Gabriela afu nikamwambia sikiliza. Kabla ya Gabriela kwanza nikamwambia Willy nakuja sasa hivi huko nje. Willy alipotoka nikabaki mimi na mke wangu Gabriela. So sisi kama sisi sasa, yani tukawa tunatazamana, utazani labda sio wale ambao tulikuwa tunacheka muda mfupi uliopita. Uso wangu kwanza ulikuwa umebadilika. Afu naye akawa analia. Nikamwambia sikiliza Gabriela. Nini hiki ambacho unakifanya? Unafanya nini Gabriela? Ni nani anayetaka kumuonesha kwamba wewe una mahaba namna hiyo? Nani ambaye wewe unataka kumwaminisha kwamba mimi nakupenda kiasi hiko? Kwa nini usiwatambulishe wale wajinga wengine wale? Wewe si una wapumbavu wenzio ambao mnaenda mnadinyana? Kawachukue wale uwatambulishe kwa marafiki zako, sio mimi. Unanisikia wewe? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa msimamo wangu uko pale pale. Ukitoka hapa hospitalini hakuna kurudi nyumbani. Sitaki kukuona. Niko hapa kwa sababu ya babangu mzazi ametaka niwepo hapa. Nakuchukia sana wewe mwanamke. Nakuchukia. Sikiliza. Hayo maigizo yako unaoniigizia, naomba uache kuanzia leo. Nadhani unanielewa Gabi, tena unanielewa vizuri sana. Sasa niliposema hivyo akaanza pale kulia, oh, mme wangu usifanye hivyo, tunahitaji kuokoa hii ndoa. Mimi na wewe pamoja, niko tayari kufanya lolote ili wewe mimi unipende tena na kuomba mme wangu sijui na hivi. Kwanza unajua, kwanza nilimtazama. Hivi mnajua huyu mwanamke ana drama sana. Ana drama sana. Nikamwambia sikiliza wewe. Mimi sijui ni kwa nini sikuwahi kuyaona haya kabla. Hey Mungu, nini hiki una mimi? Hebu elewa basi, mtu akikwambia, anapokuambia hakutaki, ukiachwa achika basi. Mimi sina feeling na wewe, sina hisia tena na wewe. Fanya maisha yako. Wewe si uliamua kunichiti, ukaenda kudinyana na wanaume, list ya wanaume. Kwani usiwafate? Mfate mmoja wapo. Mwambie bwana mimi nimeachika. Mwisho wote kama tuone kama naye ataweza. Wenyewe si wanajisikia raha kudinyiwa, kudinya mke wa mwenzao. Sasa nenda kaishi nao. Alafu na wenyewe wakidinyiwa waone kwamba inauma au inapendezesha. Sasa hapo wakati namsema Gabriela, mama yake akaingia. Nilimtazama. Nikawa nataka kutoka. Huyu mama akaniambia kwa upole, akaniambia mwanangu, tunaweza tukazungumza baba. Mimi nilimtazama afu nikashusha pumzi. Huyu mama alinitazama akaniambia, tafadhali babangu, Nakuomba tunaweza tukazungumza. Nyie, nilimtazama huyu mama. Ni mama fulani hivi mzuri sana. Kwa sasa mnawaita marich auntie. Anapendeza kusema ule kweli. Hata mamangu na yeye unajua tena ndo basi kwa sababu ni mama, yani ni mama fulani hivyo kupendeza kusema ule kweli. Kwa nilimuheshimu nikakubali ombi lake. Huyu mama alimtazama mwanae, akamfuta pale machozi, akaambia, mwanangu, nitarudi. Mimi na huyu mama yake na Gabriela kwa pamoja tukatoka nje. Tulipofika nje, nilipitiliza mpaka kwa rafiki yangu ili nikamweleza ya kwamba bwana, mimi natakiwa kuzungumza na huyu mama kwanza. Basi rafiki yangu akaniambia, sikiliza basi nani kaka, mimi kuna mahali nawahi, ninatamani pia kuzungumza na wewe, ila sio lazima leo, tutazungumza tu siku yoyote. Mimi hapo nikatabasamu kivyo, nikamwambia sawa, nakuelewa Willy. Kwa kuwa hukuja na usafiri, uondoka na gari yangu. Utaiacha pale ofisini. Mimi nitakuja kwa namna ambayo naijua, nitalifuata gari yangu. Willy alitabasamu akasema haina shida kaka, shukrani bwana. Kwa mimi nilitabasamu, rafiki yangu Willy akawa anaondoka zake na mimi nikabaki hapa sasa na huyu mama, natakiwa niweze kuongea naye. Huyu ni mama mkwe wangu. Sasa sijui tunaenda kuongea nini, sijui. Ila tu natakiwa nizungumze na yeye. Na ninakumbuka sana namna jinsi ilivyokuwa. Tukaongozana mimi na huyu mama mpaka sehemu ya kwenda kuketi. Mimi na yeye tu, sisi wawili tu peke yetu. Ilikuwa ni sehemu tulivu sana. Mara baada ya kufika mahali hapo, nilimtazama huyu mama na yeye alinitazama na kisha akasema, mwanangu, nakuomba unisamehe sana. Nakuomba unisamehe kwa huu usumbufu kijana wangu. Mimi nilimtazama huyu mama nikamwambia, mama usijali, hakuna shida, tunaweza tu tukazungumza na kusikiliza. Huyu mama alinamisha kichwa chake chini akasema, mwanangu, nakukosea sana. Naomba radhi kwa kila kitu. Sikupaswa kuwa namna nilivyokuwa, niligafirika tu mwanangu, lakini hakuna kitu nilichokimaanisha, na kuomba unisamehe mwanangu. Huyu mama alinifanya hata nikakumbuka tena maneno yake mjue. Alafu nikajikuta na tabasamu tena, nikamwambia mama, hakuna shida kabisa na wala hata usijali mama, ni sawa tu. Huyu mama nikaona pale anavuta pumzi, tena pumzi ndefu kweli kweli, akainamisha kichwa chake. Nakumbuka sana namna jinsi ilivyokuwa. Nilisikia tena sauti ya mama mkwe wangu ambaye ilikuwa ni sauti ya utulivu, ilikuwa inasikika vizuri sana kwa ukaribu zaidi, maana tulikuwa tuko wawili tu mimi na yeye. Mama huyu alisema huku akiwa anatoka na machozi. Mpaka sasa mazungumzo yake yakawa yana maumivu kweli kweli. Akaniambia, Lodrick, tafadhali babangu, nakuomba sana, usimwache mwanangu, usimwache binti yangu. Baba, nakuomba. Ni ngumu mimi kusema, ni ngumu mimi kuzungumza na wewe, lakini kwa mara ya kwanza babangu, mimi mama natakiwa kusimama kwa ajili ya binti yangu. Chonde chonde babangu, usimwache mwenzio. Kusema ule ukweli kijana wangu, sijawahi kumwona binti yangu ana furaha tangu hapo mpaka alipokutana na wewe. Mwanangu mara baada ya kukutana na wewe amekuwa ni mtu mwenye furaha sana. Amekuwa akizungumza sana kuhusu wewe, kitu ambacho hajawahi kufanya hapo mwanzo. Baba, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mimi nikiwa kama mama naumia sana tabia ya binti yangu ambayo anakuonesha, lakini hebu nisikilize. Nimejaribu, nimepambana, nimemuomba sana msamaha. Ni ngumu kukiri tena kwa kijana wangu, ni ngumu. Ni ngumu. Mimi hili nakiri mbele yako, mume wa binti yangu. Ni ngumu hili mimi kukiri, lakini mbele yako nakiri mwanangu. Na ninafanya hivyo kwa sababu mimi ni mtu ambaye natamani kuona ndoa hii inaendelea kudumu, ndoa hii inaendelea kuwepo leo na hata kesho. Na ndio maana leo hii niko hapa kumwombea msamaha binti yangu. Sijui mwanangu utanichukuliaje, lakini nakuomba unisamee mimi mama yake. Mimi ndio sababu ya binti yangu kuwa namna vile alivyo na kufanya hiko anachokifanya. Lakini kiuhalisia huyu sio mwanangu mimi niliyemlea, sie mwanangu niliyemzaa. Huyu sie yeye kabisa. Lakini nataka nikuthibitishie, mwanangu mimi niliyemzaa ni mpole sana, ni muoga sana, ni msikivu sana, ni mcheshi mwenye upendo sana. Na zaidi ya yote binti yangu mimi ana uhuruma.
Lakini nilichokitaka kwenye maisha yake ni kumfanya yeye binti mfalme tu, kuhakikisha anapata kila kitu, hakosi chochote kile. Ni hadithi ngumu sana mwanangu kuielewa, ila kwa kuwa naokoa ndoa ya mwanangu, mimi nitakwambia, nitasema kila kitu mwanangu, na kuomba sana. Mwanangu, sijui hata utaniona vipi mimi mama yako, naomba unisamehe, lakini mimi ndio sababu ya binti yangu kuwa namna vile alivyo na kufanya hiko anachosema. Lakini kiuhalisia huyu si mwanangu mimi, sio mwanangu niliyemzaa mimi, huyu sio yeye kabisa. Mwanangu ni mpole sana, mwanangu ni mwoga sana, mwanangu ni msikivu sana, mwanangu ni mcheshi mwenye upendo sana, na zaidi ya yote binti yangu ana huruma. Nilichokitaka kwenye maisha yake ni kumfanya yeye binti mfalme tu, kuhakikisha anapata kila kitu, hakosi chochote kile. Ni hadithi ngumu sana mwanangu hii kuielewa, ila kwa kuwa naokoa ndoa ya binti yangu nitakwambia kila kitu. Sitakuficha kitu leo, nitakwambia ukweli wote babangu. Mimi ni sababu ya yeye kuwa hivi alivyo. Kitu ambacho natamani mzazi mwingine asiwe kama ambavyo mimi nilikuwa. Mimi wakati niko bado ni msichana, wakati huo mimi nimeolewa na yeye mwanangu akiwa bado ni mdogo sana, msichana mdogo mno, umri wa miaka 4-5. Alikuwa bado mdogo. Babake alikuwa ni mtu wa safari sana, na hata kuna muda nilimuhitaji sana, lakini hakuwa ananijali kuhusu mimi. Hata wakati akiwepo bado haoni mimi ni mama mwanamke mzuri, haoni kwamba mimi namhitaji yeye sana tu. Alichofanya yeye siku zote ni kuwaza mambo yake na maisha yake, na nikithubutu kumhoji kwa upendo naambulia maneno ya shombo na kipigo. Kwa bahati mbaya sana, haya yote mwanangu hakuwa anayaona. Alikuwa mdogo, siwezi mwambia, na mara nyingi alikuwa anatokea usiku sana, lakini alikuwa anajua sina furaha. Hili nina hakika alikuwa anajua, kwa sababu mara nyingi alinikuta mimi mama yake nikiwa nalia sana. Upo wakati ambao mume wangu aliniita maneno mabaya sana. Alinisema hata kuhusu mwili wangu, akisema kwamba ni fuko. Alikuwa ananiambia, fuko wewe, jitazama ulivyo shepu la simba, we ni mjinga sana, nani atakutaka mwanamke, huna akili kabisa, we ni mshenzi kabisa, sioni hata sababu ya kwa nini nilikuwa hivi, wewe uliniloga, au hii mimba unanisakazia tu, maskini mkubwa wewe, maana sikumbuki kama niliwahi kukupenda wewe mwanamke. Kwa hiyo kama mama, haya maneno alikuwa akinitamkia mume wangu, kusema ule ukweli, yalikuwa yananiumiza sana. Ni mwanaume ambaye nampenda, lakini maneno yake yalikuwa yananitesa zaidi ya mateso yenyewe. Nilikuwa nalia, nilikuwa nateseka sana kwa sababu ya kujipamba kwangu na kujiweka kwangu vizuri. Bado mimi nilikuwa naonekana ni mwanamke nisiyekuwa na thamani. Aliendelea kunikumbusha nilivyo mara kwa mara. Aliendelea kunikumbusha namna nilivyokuwa maskini na nisivyo na thamani, nisiyejua chochote, kitu ambacho sio kweli. Mimi niliona ninacho kila kitu, lakini tu niliamua kuwa mke kwake. Na hapo kijana wangu, nasema ukweli, mimi nilianza kutafuta furaha nje ya ndoa. Hilo ndo kosa langu kubwa sana. Hili ndo nalijutia mpaka leo. Nilikuwa naona hii ni njia sahihi ya mimi kupona, kujisikia furaha na kuwa ni mwenye furaha muda wote. Hakika hili niliona ndo linanisaidia sana, maana hata muda wa kugombana na mume wangu sikuwa nao. Sikuwa namuuliza tena maswali kwa sababu nilikuwa napendwa, nadekezwa, nabembelezwa. Nilikuwa sasa najihisi kama mwanamke. Najutia sana hili. Sikutakiwa kutoka kutafuta furaha nje ya ndoa yangu. Sikutakiwa kutoka kutafuta furaha huko. Pengine nilitakiwa kutafuta namna nzuri ya kumalizana na mume wangu kama alikuwa hanipendi. Mume wangu alianza kupata wivu, lakini mimi sikujali kabisa hata kidogo.
Sikujali, nilikuwa tu naona kama vile ananiigizia. Kwa mimi nikaendelea na maisha yangu. Nilianza kuleta wanaume ndani kwangu, nyumbani kwangu. Kijana wangu, sijui unanielewa. Leo mimi naamua kukusimulia haya ni kwa sababu naona sasa ndoa yako wewe na binti yangu imefika pabaya. Lakini acha tu nikwambie ukweli. Mimi nilianza kuingiza wanaume ndani kwangu, nyumbani kwangu. Nilikuwa nafanya kila ninachokitaka na mwanaume ninayemtaka popote pale, iwe sebuleni, iwe jikoni, hata chumbani. Sasa siku moja nikiwa niko chumbani na mwanaume fulani hivi, niliona mwanangu anachungulia mlangoni. Hapo nilishtuka na kisha haraka nikamzuia yule mwanaume kuendelea. Nikikumbuka hii tukio naumia sana. Nilimfuata mwanangu chumbani, nikakaa pembeni yake, nikamuuliza kwa upendo, mwanangu, umeona nini? Hapo mwanangu alinyamaza. Nilimtazama nikamwambia, binti yangu mzuri, wala sitaki unichungulie. Mama akiwa chumbani tulia, sawa mwanangu, naomba uwe hujaona chochote. Nilipomwambia hivyo binti yangu ambaye ndo huyu mke wako sasa hivi, aliniambia tu kwa upole huku machozi yakimtoka kwamba mama, sijaona chochote. Kiukweli sijui kama alielewa kitu chochote, lakini nakumbuka tu namna anapendana na baba yake. Kwa aibu nilitoka chumbani nikarudi tena kula maisha. Baada ya mwezi angeniona tena na mtu mwingine. Hata nikakutana na mwanaume ambaye sasa kwake mapenzi ndio kama nyumbani kwake. Huyu akifika kwangu, hata mlangoni, kwenye makochi, sebleni, jikoni, nilikuwa najisahau kama nina binti ndani. Sikuwahi kujua kabisa ya kwamba binti yangu ananifuatilia na kile kitu nafanya na yeye anaenda kufanya na watoto wengine huko shuleni. Sikuwahi kujua mpaka ile siku nilipoenda shuleni mara baada ya kupokea wito. Mwalimu alinisalimia kwa upendo tu na kuniambia kitendo cha mwanangu kumwambia mtoto mwingine wa kiume alale juu yake, na haitoshi alimng'ata mwenzake ududu wake ule akijua ndio ananyonya. Kama mzazi nilishtuka na hata nilitaka kumpiga nikisema kwamba hii ni tabia mbaya sana, hii ni tabia wapi hii we mtoto, mbona unanidhalilisha mimi mama yako namna hii? Umejifunza wapi? Utaniambia umejifunza wapi? Wakati namkanya mwanangu, mwalimu akaniambia, Mama Gabriela, tulia tafadhali. Sikiliza, Gabriela amesema wewe ndio unayemfundisha haya nyumbani, na sisi kama walimu tumeshtuka na ndio maana tumekuita wewe mzazi wake hapa. Hapo hata mimi nilishtuka mara kupewa hizi taarifa na huyu mwalimu. Mwalimu akamuuliza tena, we mtoto mzuri, uliona wapi haya mambo? Gabriela akanitazama mimi, akasema kwamba kwa mama, naona kwa mama akifanya. Hapo kijana wangu huwezi kuamini, nilinamisha kichwa changu chini kwa aibu. Na kisha mwalimu alishusha pumzi akasema, nenda kacheze nje, alafu nitakuita tena, sawa? Mimi naongea na mama yako. Lakini mpaka mwanangu anatoka, mimi namtizama. Lakini niliongea mengi sana na mwalimu, na zaidi ni kuto kukubali kufanya mapenzi sehemu ya kuonekana namna hii. Na mwisho wa siku mtoto na yeye anataka kufanya, anataka kujifunza. Na mwalimu alinisihi sana nimlinde mtoto wangu, lakini sikujua ni kwa namna gani nimemwathiri. Alianza kuishi maisha yake ya kujitenga sana, lakini na mimi nilijitahidi kuokoa hili mwanangu asije akashuhudia tena. Lakini bado nilikuwa na wanaume wengine nikihisi namkomesha mume wangu. Ulifika muda na wakati sasa binti yangu akawa amekuwa kidogo, na mimi maisha yangu haya nilikuwa naona raha sana kusema ule kweli. Mungu wangu. Shuleni tena nikaitwa. Safari hii kesi ilikuwa amekutwa na mtoto mwingine wakijaribu kufanya mapenzi. Hii iliniuma zaidi. Walimu walinielekeza tena sana tu, ila niliona wamezidisha. Binti yangu hawezi kufanya hivyo, bado ni mdogo sana. Na ninakumbuka tulivyotoka kwenye ile shule, sikumrudisha tena kwenye ile shule. Nilishindwa kufuata ushauri wa walimu na nilifanya maamuzi kama mzazi nisiyetaka maelekezo. Mwanangu aliendelea na maisha, na hata nilimtafutia mwanasaikolojia amsaidie kiakili.
Na jambo lilikuwa linakwenda sawa sana tu, hata kufika sekondari niliitwa shuleni ya kwamba mwanangu ana mahusiano na mwalimu. Hapo mwanangu alikuwa ni kidato cha kwanza tu. Nilipofika shuleni mwanangu alichapwa sana. Alikuwa na hali mbaya na kila anachoulizwa anakubali, tena akiwa anaonekana hajali kabisa. Nilikuwa nachukia sana na hata nilifoka nikisema, hivi wewe mtoto wewe una shida gani? Una shida gani nakuuliza? Sasa siku hii ndo binti yangu akaniambia kwa hasira ya kwamba usiniulize mama, usiniulize maswali na una majibu. Ni wewe mama, ni wewe sababu. Ninakuchukia sana na kuchukia sana mama. Ni vile tu wewe ni mama yangu, umenilea na unanitunza vizuri, lakini sababu ya yote haya ni wewe. Wewe ndo kulaumiwa na kuchukia na kuchukia sana na kuchukia mama. Wewe sio mama mzuri kabisa. Hapo mwanangu hiyo siku alinichenchia, alitoka hapo analia, hata walimu walibaki wanashangaa. Mimi nilipata aibu kusikia kwamba mtoto wako anasema kwamba wewe ndo sababu na anakuchukia. Ni aibu. Ilikuwa ni aibu na maumivu vyote kwa pamoja, lakini nilitakiwa kumfuata. Nilipomfuata nilimshika mkono. Akaniambia, mama niachie, umeharibu maisha yangu. Hapo muda huo mwanangu Gabriela alikuwa analia kwa uchungu sana. Nilipiga magoti pale nje nikasema, nakupenda mwanangu, nakupenda sana. Kila siku nakupenda. Kila kitu nafanya kwa ajili yako wewe. Nataka uishi kwa furaha mwanangu, nahangaika kwa ajili yako wewe. Nipo tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako mwanangu. Nimebadilika mimi mama yako kwa ajili yako, unajua. Lakini wakati nambembeleza mwanangu kumwomba msamaha, mwanangu alikuwa analia sana. Gabriela alilia kwa uchungu sana. Akaniambia, mama umeniharibia maisha. Ni wewe. Na sioni thamani yangu kabisa. Unajua nini mama? Mwanaume wako Jimmy alichofanya kwako alifanya na kwangu mara nyingi sana. Alikuwa ananipa chocolate, zawadi mbalimbali na alinifundisha kila kitu. Amenifanya niwe hivi nilivyo. Niwe mdhaifu na siwezi mama, siwezi kujizuia. Jimmy mama, ni Jimmy yule mwanaume wako, na mimi ndo alikuwa ananifundisha hii michezo. Mwanangu Gabriela aliponiambia hivyo, nilichoka. Nilichoka kwa sababu namfahamu huyo Jimmy anayemzungumzia. Namfahamu. Hata mimi ndio Jimmy mimi alinichanganya kweli kweli. Alinichanganya kabisa akili kwenye masuala zima la mapenzi. Jimmy alinichanganya. Anapenda sana na anajua kweli kweli kutafanya. Anatafanya kweli kweli, lakini iweje alale na mwanangu? Mwanangu bado ni mdogo na ni mtoto wangu, inakuwaje kwamba Jimmy hana heshima hivi? Kwa kusema ule kweli, kijana wangu, mimi nilichoka. Hata kuinuka hapo nilishindwa. Sikuweza kwa muda kuinuka, lakini mwanangu Gabriela alikimbia kuelekea kwenye gari huku akilia. Niliona walimu wakija wakanisaidia pale mpaka kwenye gari. Sikuweza hata kutembea mwanangu. Nikamchukua mwanangu Gabriela tukaingia kwenye gari na mimi nikaanza kutafuta msaada. Nikiwa niko na mwanangu nililia sana. Nikiomba msamaha. Nilisema kwa kulia, nikamwambia mwanangu Gabriela, nakuomba unisamehe. Nakuomba unisamehe mwanangu, nakupenda sana. Nisamehe sana binti yangu. Najua nimechelewa, lakini nakuahidi nitashughulikia hili na utakuwa sawa mwanangu, nakuahidi, tafadhali nisamehe mimi mama yako. Sikuwa najua kama itakuwa hivi. Sikuwa najua maisha yangu yatakugharimu namna hii. Nakuomba unisamehe sana. Hapo wakati namuomba msamaha binti yangu Gabriela, binti yangu alikuwa analia tu. Natamani sana wakina mama wawe makini na watu wanaokuwa nao karibu, haswa haswa wakina mama wenye watoto. Watoto hawa wanawaamini hawa watu tunaokuwa nao kwenye mahusiano kwa sababu wanakuwa wanajua kwamba tayari mama anamwamini, hivyo ni mtu mzuri, na mwisho wa siku wanafanyiwa mambo ya ajabu ajabu. Natamani wakina mama wangejua namna ya kuishi na watu hawa. Natamani wangeheshimu usiri sana wa hili tendo ili wasirudie makosa ambayo mimi nimeyatenda. Mimi ndo nilisababisha hili tatizo, kisa ugomvi wangu mimi na mume wangu. Baada ya kuondoka hapa, nilimwacha mwanangu nyumbani na nilianza kupambana na Jimmy. Nilimfuata mpaka kwake, tuligombana kweli kweli mimi na Jimmy, tuligombana sana na nilimhakikishia nitamnyosha. Na nilikuwa na nguvu hiyo kwa sababu pesa haikuwa shida.
ya kumfanya chochote kitu. Nilikuwa najua naweza kumfanya lolote. Sijui ilikuwaje, ila jamaa alinitoroka na sikuwahi kumsikia tena. Na kuhusu mwanangu nikawa karibu naye sana. Nilimhamisha tena shule ili tu awe na uhuru, na hapo ndipo alipoenda kusoma nje ya nchi. Alipoenda kusoma nje, niliona amebadilika mwanangu. Hata kama alipenda privacy, lakini niliona kabisa utulivu wake, niliuona. Alikuwa na akili vizuri kabisa mpaka anahitimu chuo. Mwanangu Gabriela amepitia mengi mno. Anapambana kuwa bora sana pale alipo. Mwanangu Rodrick, nikuombe kitu kimoja mwanangu. Niamini, yule mwanangu Gabriela usimwache peke yake. Tuendelee kumfundisha aijue thamani yake. Sikatai, ni kweli mwanangu pale ameharibika. Ameharibika kiakili lakini mimi nikikutazama wewe Rodrick nakuona kabisa unaweza ukamfanya mwanangu akawa yupo kwenye mstari ulionyoka. Mwanangu anaweza akafanya chochote ambacho wewe unataka. Hebu nisaidie kumfanya aamini kwenye upendo. Nisaidie kumfanya ajue thamani yake. Kuhusu kupenda, najua mwanangu anakupenda sana, najua. Haitokuwa ngumu kwako, tafadhali nakuomba. Mwanangu Rodrick, hii hadithi ya maisha yangu ni ndefu, ila kwa kiufupi nimekuelezea ili wewe uweze kujua tatizo ni nini. Hata wewe unajua mwanangu Gabriela yule ni msichana mzuri tu, ni binti mzuri, mwenye upendo, mwenye huruma, mchangamfu. Ni makosa yangu mimi mama yake, na niko tayari kufanya lolote ili kumpa hii furaha ya ndoa binti yangu. Nakuomba sana mwanangu, nakuomba kwa pamoja tushikamane, tumsaidie binti yangu. Usimwache ateseke sana, anaumia. Napambana sana asiwe kama mimi nilivyofanya huko zamani. Tafadhali sana. Sikuwa najua kwamba tabia zangu mbaya kama mzazi zitamwambukiza mpaka mtoto kwa haraka hivyo. Ndivyo ilivyokuwa mwanangu, nakuomba unisamehe. Mimi nakutesa wewe, lakini makosa ni ya kwangu. Nisamehe kijana wangu. Nakuomba sana sana, chonde chonde, nakuomba unisaidie kumfanya mwanangu awe na furaha. Hata mimi niliipa nafasi ndoa yangu, nikaiachilia yote, nikawa mke kwa mume wangu. Ingawa hajui mengi kuhusu kinachomtokea binti yake, lakini ni baba mzuri sana na anatupenda sisi sote. Mwanangu, wewe unaweza kuipa ndoa yako hii nafasi nyingine ya umuhimu. Mfunge ndoa. Mfunge ndoa, mpaka nimechanganyikiwa. Unaweza kuipa ndoa hii nafasi nyingine ya umuhimu. Fungua moyo wako kijana wangu, mwanze upya. Tazama mimi na baba yenu ni mfano mzuri kabisa. Tuna furaha sasa hivi. Nakuomba sana mwanangu, usimwache yule binti yangu anateseka. Aise, huyu mama alijua kulia, alilia kwa uchungu ya kwamba nisimwache binti yake. Mnajua huyu mama ilifika stage mpaka alinipigia mimi magoti, alishika miguu yangu. Mimi nilimtazama huyu mama kwa huruma sana. Nikamuinua pale, nikamwambia mama, nini unachokifanya? Tafadhali bwana, tuketi bwana, usipige magoti. Huyu mama alilia sana. Nilikuwa namtazama huku ndani moyo wangu naishangaa hii dunia. Hii dunia ina mambo ya ajabu, mpaka kushangaa ni kazi ngumu. Yaani kuna vitu unavishangaa mpaka kushangaa kwenyewe kwanza ule mshangao unakataa. Hii dunia ngumu nyinyi. Dunia ina mambo. Oh, dunia ina mambo. Mambo aliyoyaongea huyu mama haswa haswa ni malezi. Niliumia sana moyo wangu. Kumtazama huyu mama nilikuwa najisikia aibu. Ila aliamua kuniambia mambo magumu sana. Nilijikuta tu nainuka pale taratibu, huku huyu mama ananiita huku analia, mwanangu, mwanangu tafadhali. Mwenzako amekiri makosa yake. Naomba sana msamaha na kuomba. Mimi hapo niliendelea kutembea. Nilitembea huku mazungumzo yule mama yakawa yanajirudia rudia, nikiona namna gani wanawake wanatakiwa kuweza kulinda watoto wao. Nilijisikia vibaya sana, lakini bado sioni sababu ya binti huyu kunifanyia mimi haya, kwa sababu mimi sipo kama baba yake alivyokuwa kwa mama yake. Sasa kwa nini yeye anifanyie mimi haya?
Na niliamua kuishi naye kama mke, hata kama nilikuwa natilia mashaka sana upendo wangu juu yake, lakini nilikuwa niko pale na yeye na wala sikumsaliti kama baba yake alivyokuwa akimfanyia mama yake. Sikurudi tena wodini. Mimi nilichukua pale usafiri nikaelekea kwenye hospitali ambayo mimi na familia yangu tunatibiwa. Maana huku ni hospitali tofauti na ile ambayo alikuwa amelazwa Gabriela. Lakini nilikuwa na hasira sana. Hasira sana kwa sababu ya yote yaliyotokea, haswa haswa ile siku ambayo nimefumania mameseji ya mwanamke wangu. Mimba pia ya Gabriela. Kufanywa mimi mpumbavu mbele ya mwanaume kama yule dokta mpumbavu yule. Basi nilifika mpaka hospitalini na sikujali wala kufuata utaratibu wote, mimi nilipitiliza moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha daktari. Yule dokta alikuwa anaandika andika sijui vitu gani. Aliponiona kwanza alishtuka. Ndio dokta ambaye amemla mke wangu, afu mimi nikatabasamu. Nikamwambia, unashtuka nini? Hukutarajia mimi kuniona hapa au kwa sababu unajua unachokifanya na Gabriela? Sina maana yake ndio maana unashtuka eh? Huyu dokta alianza kutetemeka. Oya, nilimkunja. Nikamwambia, wewe ni mshenzi sana wewe. Wewe ni mwakilishi wa madokta wote ambao wanatumia nafasi zao vibaya. Sijali kama nimewahi kukuheshimu, sitajali kama umewahi kuwa rafiki wa familia hata, na kuahidi hutokalia iko kiti na hakuna kitu ambacho mimi utanifanya. Nitamwambia bosi wako ushenzi wako wote na wake za watu wote unaovowafanya. Wagonjwa wote wanaokuja hapa, tabia zako zote ambazo unawafanya, nitamwambia bosi wako. Nyie ndio mnaochangia sana ukosefu wa amani kwenye maisha ya watu. Kwa nini ulitembea na mke wangu? Kwa nini ulitembea mke wangu? Kwa nini ulitembea na mke wangu na kuuliza wewe? Nisamehe kaka, nisamehe. Nakuomba tuzungumze, nisamehe. Hapo nilijikuta natetemeka. Hapa hata yule Pina nilisahau kabisa ushauri wake. Eba, nilimwasha kofi huyu dokta, wa! Akageuka hivi nikampa lingine, wa! Kaka, na familia kaka. Familia inanitegemea. Hii kazi ndio naitegemea kaka, nisamehe bwana, nisamehe. Nikamtazama hivi, nikamtazama. I say, nikamsikiliza, wewe huna hadhi ya kuwa dokta. Wewe una roho mbaya sana. Wewe jamaa una roho mbaya. Kuwa dokta haina maana ya kwamba unapomchungulia mke wa mtu ndo mdinye. Kwa nini mdinye mke wangu? Kwa basi wewe dokta ndo tunakupa uhuru, unashikashika makalio ya mke wangu na unauona mwili wa mke wangu ndo mdinye. Misingi ya wapi hiyo? Kwamba wewe udokta ndo umefundishwa hivyo? Aise, hapo nilibadilika mpaka uso. Uso ukawa mwekundu, natokwa na jasho vibaya mno, machozi ya hasira nini nini. Niliona hapa mimi hapa naweza nikafanya kitu kibaya. Na wakati huo simu yangu ilikuwa inaita tena sana tu. Nilijikuta namwambia kwa hasira huyu dokta, nikamwambia utaona we mpumbavu. Subiri nakwambia utaona. Lazima mkubwa wako ajue namna ambavyo unaharibu biashara yake. Lazima. Dokta hapo alikuwa analia, huwezi kuamini, mpaka ananipigia mpaka na magoti. Mimi hapo nilikuwa na hasira kweli kweli, nilitoka nikatembea mpaka nje ya hospitali kutafuta usafiri mpaka ofisini kwangu. Huku muda mwingi simu yangu ilikuwa inaita. Nilipofika ofisini nikaletewa pale funguo za gari yangu. Nikaambiwa kwamba Willy gari alikuwa ameiacha hapa. Nikatazama ile simu iliyokuwa inaita, alikuwa ni mke wangu ananipigia. Huyu mke wangu shetani. Sikutaka hata kuipokea. Niliweka simu pembeni huku nikiwa najiuliza, kwa nini lakini nimeenda kumpiga yule dokta? Sikutakiwa kufanya hivi. Ni kweli aliniona mimi ni mpumbavu, lakini nilipaswa kuachana na haya kama Pina jinsi alivyokuwa ameniambia. Sikupaswa kumpiga yule dokta. Mungu wangu. Mungu naomba nisaidie, nisaidie na uniongoze katika hili. Sipaswi kuwa na hasira. Sitakiwi kukasirika kwa kiwango hiki, nakosea. Sasa nikiwa nina mawazo sana, simu yangu iliita tena. Nilipotazama ile simu aliyekuwa anapiga alikuwa ni mamangu mzazi. Kwanza hapo nilishusha pumzi. Na mara baada ya kushusha pumzi nikajituliza kwanza. Alafu ndo nikapokea ile simu. Nilisema tu kwa sauti ya upole, nikasema mama. Mama kanijibu, wewe uko wapi jamani? Uko wapi? Nakuuliza wewe uko wapi na kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini unakuwa hivyo eti mwanangu? Kwanza hapo nilishusha pumzi, nikamwambia mama, Nisamehe sana mama. Nakuomba sana nisamehe. Nilitakiwa nirudi kazini haraka sana. Mwanangu, ni sawa, ni sawa. Kivyo vyote vile ni sawa, lakini wewe ndio ulipata, wewe ndio ulitakiwa kushinda hapo hospitalini. Haijalishi ni namna gani umegombana na mwenzako. Akishapona huyu mwenzako mtakaa mtazungumza, kuliko hivi unavyoonyesha hii picha ni mbaya mno kwa watu. Wewe unakuwaje wewe mume wake hapo hospitalini haupo? Haya sasa, mwenzako jioni hii anaruhusiwa. Unatufuata ama inakuwaje? Mama, sihitaji kumuona huyo mwanamke. Kwa sasa nahitaji kuwa mimi mwenyewe. Tafadhalini naombeni mnielewe kwenye hili. Mungu wangu, Mungu wangu, wewe mtoto wewe umekuwaje wewe? He? Huyu ni mke wako huyu mwanangu. Huyu ni mkeo. Yule msanii Harmonize kukosea aliposema na msalaba wake nitaubeba, anaubeba mzigo wa Kajala, na wewe huu ni mzigo wako. Wewe usitupatie sisi mitihani wazazi wako hapa. Wewe unafikiri tunafanyaje? Hatuwezi huyu kumwacha binti arudi kwao. Huyu umemuoa huyu. Huu msalaba wako. Mimi na baba yako tunaondoka naye. Utamfuata. Nadhani unaelewa huyu binti hawezi kwenda kwao. Ulishamuoa, ni wa kwako, zigo lako hili. Hili fuko lako baba. Tunamchukua, tunaenda naye nyumbani na utakuja kumchukua. Mama, bwana, mama nisikilize. Huyo Gabriela na kwao huyo mama. Mama Gabriela na kwao ana wazazi wake wote wawili. Mama, mimi niache basi sawa? Mimi hizi heka heka nishachoka. Mama mwache aende kwao. Mama lakini twi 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 simu ngidi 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 simu ikakata. Mama akawa amenikatia simu. Kila nilipoita halo halo mama halo. Mama alikuwa tayari ameshanikatia simu na mimi nilikuwa nataka tu Gabriela aende kwao, sio kwetu. Roho ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa naumia, kwa nini wananilazimisha? Yaani kwa nini wananilazimisha? Pale nikajikuta sasa nimeinamisha hivi kichwa chini. Niliinamisha kichwa chini. Kichwa na kikuna hivi. Na kuna kichwa lakini kichwa kilikuwa kiwashi. Babangu alikuwa ananipigia tena simu. Nilitazama ile simu nikapokea. Baba akaniambia, mwanangu Rondrick, nilidhani umenielewa kijana wangu. Hapo kwanza nilishusha pumzi. Nikamwambia baba, kwa sasa siko tayari. Mimi sitamani kumuona yule mwanamke. Sitamani yani kwa lolote ile ambalo mtaniambia, lakini sitamani kumuona yule mwanamke. Nisikilize kijana wangu. Maisha sio rahisi hivyo kama unavyoyaona. Haswa haswa maisha kwenye ndoa. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu hata mama yake pia anatilia huruma sana. Baba yake pia hili linamuumiza sana. Imebidi tu waseme watakaa na mtoto wao. Hii inatupa ugumu sana sisi familia yako, na tunaonekana kama vile tunaungana na wewe kijana wangu. Hebu nakuomba sana. Hebu ache hiyo tabia. Baba. Baba, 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 naomba unisikilize baba. Baba, si. Wewe ni mwanangu, nakuomba unisikilize mimi baba yako. Sijui kuna kitu gani kwenye ndoa yako zaidi ya kile ulichoniambia, lakini kusema ule kweli mwanangu, mwenzio anajutia sana na muda wote analia. Baba, mimi na mama yako tunarudi nyumbani, tutawasiliana wakati ujao. Lakini baba, basi ungenisikia. Dui, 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 simu ikakata. Yaani kwa mazingira haya hata kazi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu. Nilikuwa nawaza mambo mengi sana, hasa hasa kuhusu mambo ya mama yake na mke wangu ambayo ameniambia. Yaani mamake Gabriela si alinisimulia? Mama mkwe wangu. Maana ile story yake wakati ananisimulia mpaka alikuwa analia. Nilijisikia vibaya sana, lakini kama hivi ndivyo Mbona mimi nampenda sana? Kwa nini asitulie? Maskini dunia hii ina mambo mengi sana ya maumivu. Maisha ni magumu sana. Watu wanapitia mambo mengi sana. Watu wana trauma ambazo wanazificha na zinawaua kila siku. Kwanza nilijikuta mpaka machozi yananitoka sana. Malezi ya watoto ni muhimu sana. Kama mtu ameanza mapenzi umri mdogo namna hiyo, kuna umuhimu mkubwa sana wa kumfahamu mtu unayemuoa na kwenda kuoa aisee. Yaani kuna umuhimu mkubwa sana wa kumfahamu mtu unayemuoa au mtu unayekwenda kuolewa naye. Najua watu ni wazuri sana kuficha hadithi zao chafu. Watu wengi sana kwenye vitabu vyao wanapenda sana kuchana zile kurasa mbaya na kubaki na zile kurasa nzuri nzuri, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu ukweli ndio kitu pekee humweka mtu kwenye maisha yake. Mfahamu mtu unayeenda kufunga naye ndoa, hata kama kwa udogo tu, na kama usipuuze ishara yoyote ile mbaya kwenye mahusiano yako. Zingatia ishara hizo, zifanyie kazi na uanze kuzifuatilia. Zina maana sana kwenye maisha yako. Upendo usikupumbaza tu ndugu yangu ukaharakisha kuolewa au kwenda kuoa. Usiingie kwenye ndoa eti kwa sababu tu unataka kuoa au kuolewa. Ila yote kwa yote, Mungu pekee ndiye anayejua. Huko awali nilisema hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa huenda ilikuwa ni lazima mimi kinitokee hiki ili ikawe fundisho pia kwa watu wengine. Nilikuwa naumia na mengi sana msikilizaji. Nilikuwa najisikia vibaya sana ndani ya moyo wangu. Nilikuwa nakumbuka nyakati tukiwa tuna furaha, namna alivyokuwa mwanamke mwema. Lakini nikikumbuka namna nimeumia, nalia sana, naumia sana. Kwenye haya maisha haya, msikilizaji, kwenye haya maisha yako hata wewe pia unanisikiliza, maisha yako ya kila siku. Unaweza ukamsamehe mtu yeyote yule aliyokukosea, haijalishi ni kosa gani, haijalishi, kamwe haijalishi, lakini usisahau namna amekufanya ujisikie ndani ya moyo wako. Namna vile ambavyo unajisikia ndo namna hivyo hivyo itakufanya uweke mipaka kati yako na huyo mtu. Msamehe, lakini usiache kusahau namna ambavyo vile unajisikia. Nilikuwa nimekaa tu hapa nawaza hili, nawaza lile, hili, hili, lile. Nilichukua muda mrefu sana kuwaza, lakini ningefanya nini sasa? Zaidi tu ya kuendelea kutafakari maisha jinsi yanavyonipeleka. Maana mimi maisha yangu sio na ya control, ila naona kabisa maisha ndo yanani control yenyewe. Wakati niko hapa nawazawaza, mara ghafla ujumbe ukaingia kwenye simu yangu. Nilishika simu nikafungua ule ujumbe. Alikuwa ni Gabriela na alikuwa ameandika, mme wangu, nisamehe tafadhali, nitakufa bila wewe mme wangu, nitakufa mpenzi. Nitawezaje kuishi bila wewe? Uwepo wako kwenye maisha yangu unanivusha na mengi mno. Kukosekana kwako kunasababisha shimo kubwa, shimo refu sana ndani ya moyo wangu. Mimi ni mjinga, nimepoteza, nimeharibu maisha yangu kwa kumpoteza mwanaume mzuri sana. Mme wangu, nakuomba tafadhali. Najua sina zuri la kufanya unikumbuke, niamini. Mapenzi yangu kwako ni kweli kabisa, nisamehe Bedo, nakuomba Bedo, tafadhali, nimekukosea, nisamehe. My bedmate. Yaani nasoma ule ujumbe na usoma na usoma afu namhurumia, lakini sikutaka kumzingatia. Mara ukaingia ujumbe mwingine. Niko nyumbani mme wangu, usinitelekeze kama hunijui. Nakuomba tuzungumze mme wangu, nakupenda, uje kunichukua. Nikasoma ule ujumbe, nikaona kabisa hapa nachanganyikiwa. Niliamua kumpigia simu rafiki yangu Willy. Willy alipokea simu yangu akasema, "Wewe kaka, uko wapi?" Nikamwambia, "Wewe uko wapi kwani? Leo nataka kunywa kidogo." Hapo Willy alicheka akasema, "Ah, oya kwema kweli?" Nikamwambia, "Kwema ndugu yangu. Lakini pia hata sielewi kama ni kwema au sio kwema. Lakini nataka tu Willy tuonane, nizungumze ili nipunguze mawazo." Basi poa mwanangu, nakufuata hapo muda sio mrefu, jiandae tukapige zetu moja baridi moja ya moto. Nikamwambia poa, fanya haraka. Naacha gari yangu nakuja na pikipiki, tunatumia gari yako. Nikamwambia okay poa, hamna shida, wewe njoo. Nilitoka nje mpaka kwenye gari yangu, nilikaa nikawa nimejinamia tu. Kiukweli nilikuwa sina raha kabisa na maisha yangu. Maisha yangu yote naona kabisa hayana raha. Nilisubiri kwa muda na kisha rafiki yangu alifika. Nilimfungulia pale mlango wa gari akaingia. Aliponiona tu, yani nilijikuta machozi yananitoka sana. Jamaa alinikumbatia kwa nguvu, akanipiga piga mgongoni na mimi nikaongea pale kwa uchungu. Nikamwambia mwanangu najikaza kaka, lakini nashindwa. Yaani nafika stage najikaza mpaka nashindwa. Willy alinituliza na kisha aliondoa pale gari. Alinipeleka mpaka ufukweni. Nakumbuka sana hiyo siku tulishuka na hata nikamuuliza kwamba oya, kwa nini umenileta hapa? Hapo umenileta kufanya nini bro? Mimi nataka kulewa, sitaki kuja bichi. Willy akaniambia sikiliza kaka, wewe mimi ni ndugu yangu. Siwezi kukupeleka kulewa kama sehemu ya kupunguza maumivu yako. Kaa hapa bro. Lia unavyotaka, ukimaliza na kuomba uniambie nini ambacho kinakusumbua.
Unajua nilimtazama kwanza Willy, nikasema kwa upole, nikamwambia mke wangu kaka, kuna jambo lolote linalonisumbua zaidi ya mke wangu. Mke wako? Mke wako kivipi kaka? Mbona mlikuwa mna furaha sana leo pale ndani ya hospitali? Na hilo ndo tatizo lingine kaka. Mke wangu huwezi kudhani, lakini ananitesa na kuniumiza vibaya mno. Sijui hata nikwambie nini uweze kunielewa, lakini mke wangu ana mahusiano mengi mbali na mimi. Tena sio na mwanaume mmoja. Hiko ndo kitu ambacho kinaniumiza Willy. Yaani kivipi yani? Kabla yako au sasa hivi wakati mpo kwenye ndoa? Willy, unashangaa nini Willy? Kabla yangu? Yaani mwanamke awe na mahusiano kabla yangu mimi sasa namlalamikia nini? Nimejaribu kuzungumza na mama yake. Naona tu ananipa hadithi nyingi ambazo hata sizielewi. Kaka, si uko una miezi mitatu kwenye ndoa yako? Hapo nilishusha pumzi na kisha Willy akaendelea kuniambia, oya tukae kwanza rafiki yangu, tukae kwanza. Na kweli tulikaa na kisha akaniambia, sikiliza. Hebu nitazame mimi rafiki yangu. Hapo nilimtazama na kisha Willy akaniambia, rafiki yangu, kakangu, ndugu yangu, siwezi kukushauri tofauti na ushauri wa awali. Kitu pekee ambacho unaweza ukakifanya kwa sasa ni kukaa na mke wako, kuzungumza kwa kina, kujua tatizo ni jambo gani. Mimi ninavyojua mimi ndoa ni watu wawili walioungana na kuishi pamoja ili kukamilisha udhaifu wao. Watu hawa hawana budi kusaidiana, kuvushana kwenye magumu yao, kuoneana huruma, kuombeana, msamaha na kutunzana. Ndoa yenu bado ni changa kaka, miezi mitatu ndugu yangu. Miezi mitatu hii mlitakiwa muwe mna furaha sana. Hebu ongeeni na wazee, msikilizane na mambo yaende sawa kabisa. Nielewe kaka, pengine mambo yatakuwa mazuri sana na hutuamini. Na kama ikiwa mabaya zaidi, basi mimi nitakuwa sina budi kukunga mkono kwa maamuzi yoyote yale utakayoyachukua, lakini tuokoe kwanza hii ndoa. Kaka, hebu nisikilize. Mimi nilifanya hivyo. Nilimpa kila kitu mwanamke wangu. Nilifanya kila kitu. Sasa kwa nini mimi kwamba mimi simridhishi? Au mimi nina kasoro gani kaka? Hebu niambie wewe ndugu yangu. Labda mwenzangu kuna namna mnafanya huko kwa wake zenu wanatulia ndani ya ndoa, eh? Labda huyu wa kwangu mimi haelewi. Hebu nielekezeni nini ambacho nyinyi mnakifanya kwenye huko ndoa. Nisikilize Rondrick, wewe ni mwanaume mzuri sana ndugu yangu. Mwanaume ambaye una kila kitu ambacho mwanamke anakitaka. Kuna muda tu shetani anajiinua kwenye ndoa. Kuna muda shetani hapendi ndoa zenye amani na furaha. Kaka, Mungu ni mwema. Ukiwa karibu na Mungu, wewe na familia yako, na yeye atakuwa karibu na nyinyi. Trust me, nachokueleza. Hakuna maombi, hakuna bure. Kila unachokiomba Mungu anafanya namna. Nakuomba sana kaka. Hapo nilimtazama tu, na wakati huo simu yangu ilikuwa inaita. Nilipotazama alikuwa ni babangu mzazi. Kwanza nilishusha pumzi, nikasema ah, baba tena huyu anapiga. Willy akaniambia pokea mwanangu, pokea, pengine kuna tatizo. Kwa nilipokea ile simu ya babangu. Nilipopokea tu nikaita pale baba. Baba akaniuliza uko wapi kijana wangu? Nikamwambia nipo na rafiki yangu baba, kuna tatizo kwani? Tatizo lipo. Mkeo ametaka kujiua huko kwao na unatafutwa hupatikani. Hivi wewe kijana wangu wewe una shida gani? Nikamwambia baba unasemaje? Gabriela anataka kujiua kivipi? Una maana gani baba? Mwenzako alikunywa vidonge vingi kwa wakati mmoja. Na muda huu ninapozungumza na wewe, muda huu ninapozungumza na wewe, tuko hospitalini. Fanya haraka, hebu njoo hapo hospitali. Aise, nilichoka. Hata kutoa machozi mimi nilichoka. Nilipokata ile simu nikasema Gabriela alitaka kujiua mwanangu wako hospitalini. Willy akasema Mungu wangu, wa balaa gani tena hili? Anaendeleaje? Nikasema sijui. Ndugu yangu, sijui hata nilikosea wapi. Baba anasema kwamba wanaendelea vizuri ila wako hospitalini. Oya, tuondoke mwanangu, fanya tuondoke haraka, tuondoke mshikaji, tuondoke. Safari hata sikubisha, sikuweza kubisha. Niliingia ndani ya gari tukaondoka, na safari ilikuwa ni kwenda huko hospitalini. Nilipofika pale mamake na Gabriela aliponiona tu alilia kwa uchungu sana.
Akanambia alitaka kufa mwanangu, alitaka kujua. Baba muyamalize na mwenzako na kuomba muyamalize. Hapo mimi nilimtazama baba. Nikamtazama babake na Gabriela, walikuwa wamechoka wananitazama tu. Nilimkumbatia huyu mama ili ajisikie vizuri, na baada ya hapo nikauliza, mke wangu yuko wapi? Mama akasema amepewa dawa ili apumzike, sidhani kama unaweza kumuona. Wakati huo msikilizaji, dokta ambaye sasa nimemfahamu alikuwa anapita. Niliita dokta, dokta, dokta. Yule dokta alisimama, mimi nikamsogelea nikamwambia tafadhali dokta, naomba kumuona mke wangu. Dokta akaniambia saizi amepumzika, utamuona kesho. Nikamwambia hapana dokta, kidogo tu, naomba kumuona kidogo tu. Okay, sawa, nifuate, nakupa dakika 5 tu. Hapo nilimshukuru dokta nikaongozana naye. Alinifikisha mpaka kwenye huko chumba. Pale namuona mke wangu amelala tu. Nilimtazama, afu nilijikuta naanza kucheka. Nilikuwa nacheka huku naumia, alafu nikasema kwenye maisha yangu sijawahi kuona mtu mbinafsi kama wewe. Wewe ni mbinafsi sana Gabriela. Kwa nini ulitaka kujua? Alafu kwamba mimi nionekane nimeua, si manake? Wewe ni mbinafsi sana wewe. Mara zote unafikiria kuhusu wewe tu. Mara zote unajiwaza wewe tu. Una roho mbaya sana wewe mwanamke, una roho mbaya. Kwa nini unawaza kujua? Badala kuwajibika na makosa yako, unataka kuyakimbia? Uliwaza kuhusu mimi itakavyokuwa? Vipi kuhusu mama yako na baba yako, namna ambavyo wangeniona mimi muuaji kwa binti yao kipenzi? Nimekukosea nini wewe Gabriela? Gabriela, niambie wapi nilipokukosea? Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu wewe mwanamke? Kwa nini unanitesa namna hii? Ah! Hapo nikajikuta napiga magoti nalia. Kusema ule ukweli nililia. Sasa wakati nikiwa pale, Giana aliingia. Aliponikuta pale Giana nalia kwa ile namna, aliniinua. Tena aliniinua kwa upendo mno, akasema shemeji, tafadhali usilie. Usilie shemeji yangu, naomba haya mambo yatakaa tu sawa. Aise nililia nikasema kwa nini ajiue? Kwa nini anataka mimi ndo nionekane na makosa? Kwa nini anakimbia makosa yake badala ya kuyakabili? Huyu ni mbinafsi sana, huyu mbinafsi. Sasa wakati namlaumu Giana akanikumbatia akisema anatuhitaji sana, tafadhali shemeji msamee na mwanze upya. Hakuna mahusiano au ndoa isiyokuwa na changamoto. Anzeni upya na mfurahie maisha yenu. Nakuomba sana shemeji yangu, acha kulia, acha kulia na ujikaze. Muombe Mungu akujalie nguvu ya kuhimili maumivu haya. Muombe Mungu akutengeneze. Sasa nikiwa nimekumbatiana na Giana kwa uchungu sana, nilimwachia na kuanza safari ya kutoka nje bila hata kujali mtu yoyote. Nilitoka, nilipotoka tu rafiki yangu naye akawa anafanya jana anakimbilia. Nikamwambia nisamee rafiki yangu, naomba uniache mimi mwenyewe kwa sasa, niache. Nataka kuwa peke yangu tafadhali, achana na mimi. Sasa Willy akaniambia kwa upole, kaka muda umeenda, unaenda wapi sasa? Ni saa 2 saa hizi usiku na haupo vizuri, nakuomba nikuendeshe. Nikamwambia asante sana, nashukuru sana kwa kujali, lakini nakuomba uniache tafadhali. Willy akawa anang'ang'ania, akaniambia no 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 ndugu yangu, hapana hapana hapana. Nikamwambia sikiliza Willy, nataka kuongea na Mungu wangu peke yangu sasa hivi. Yeye ndiye atakayenipa majibu ya matatizo yangu yote. Nimechoka. Hapo sikutaka hata jibu la Willy. Niliingia ndani ya gari, nikawasha pale gari, huyo ninapoelekea hata napajua, sijui nilikuwa naelekea wapi. Wakati niko njiani, nafsi yangu ikaniambia nenda kanisani. Nafsi yangu inaniambia nende kanisani. Basi huyo nikawa naelekea kanisani. Roho yangu iliponiambia nende huko, niingie kanisani, nikakae tu huko kanisani. Kwa niliendesha gari kwa muda kidogo, na kweli nikafika kanisani. Baada ya kufika nikashuka. Na wakati huo nashuka, naona Pina na yeye ndo alikuwa anaondoka pale kanisani. Eh bane, huwezi kuamini nilijikuta namkimbilia. Nilipomkaribia huyu binti Pina, nikaita Pina. Pina alisimama. Hakuitikia. Akageuka. Akaniambia Rondrick. Mimi hapo kwanza nikashusha pumzi. Uwe na jioni njema Rondrick. Nikamwambia sikiliza Pina, Pina tafadhali. Tunaweza tukazungumza kidogo. Rondrick, nilikwambia ukae mbali na mimi. Nilikwambia hivyo. Ina maana wewe ukumbuke kama nilikwambia ukae mbali na mimi? Pina, wewe peke yako ndio unayenielewa Pina. Nakuomba, nakuomba. Nipo na bibi yangu, nitamchelewesha. Bibi mimi namchukulia usafiri, kisha wewe mimi nitakupeleka. Nakuomba Pina, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Hapo Pina alisimama akinitazama, wakati mimi najua wazi kabisa hanioni, japokuwa macho yake yako wazi hivi, lakini nikawa najua kabisa haoni. Akaniambia haiwezekani. Hapo akamshika mkono bibi yake, wakawa wanaondoka. Nilijikuta kwa uchungu nasema, Pina amekunywa sumu, alitaka kujua kwa sababu sijaweza kumsamehe. Hapo msikilizaji, nilishindwa kujizuia kuumia nye. Pina akasimama na kisha niliona anazungumza pale na bibi yake, alafu bibi alianza kuondoka na yeye Pina alipiga hatua sasa kunifuata. Mimi nilisogea pia, nikamwambia Pina, nimechoka. Nimechoka Pina. Pole sana Londrick. Lakini leo sitakuwa na maneno mengi ya kukwambia na wala sitakuambia maneno laini ili tu unielewe. Niambie chochote Pina, nijisikie amani ndani ya moyo wangu. Nakuomba niambie chochote. Hapo Pina alinifuta machozi kwa mkono wake mmoja na kisha akaniambia, nitakwambia haya kwa sababu ndo njia pekee ambayo utanielewa Londrick. Unatakiwa kujua kuwa sio kila mtu kwenye maisha yako anapokosea anatakiwa kupata nafasi nyingine ya kuendelea kukukosea, kwa sababu kiuhalisia ni kuwa watu wanapokosea wanajua kuwa wanakosea, ila wameamua tu kuchagua kukosea. Mara nyingi watu wanakuona una maana kama tu una faida yoyote ile kwao. Na unapokuwa kwenye nyakati ngumu kama hizi, hakuna mtu wa kukusaidia. Kujisaidia ndo jukumu lako wewe mwenyewe. Sasa uchague kuzama au kuwa mshindi. Hakuna mtu wa kukuvusha mpaka ufungue moyo wako wewe mwenyewe, kwa sababu muda hauponyi kila kitu. Badala yake unaficha tu maumivu yako, lakini baadaye utayakumbuka tena na utalia ikibidi ili uwe sawa. Kikawaida watu wanakutendea kulingana na unavyovumilia. Ukivumilia leo, kesho anaongeza, anajua una uwezo wa kuvumilia. Maisha yetu haya sisi wote tunavaa vinyago. Ni vile tu wengine tunavaa vizuri tusionekane upande wa pili, la wengine wanavaa vinyago sio vya kwao ndio waonekane wabaya mbele za watu. Haina maana kwamba wengine hawana upande wa pili. Hata kama upo na kila kitu, kama hauna ujasiri utadharaulika tu. Wema bila mipaka hukaribisha dharau kubwa sana. Ukiendekeza wema utakuwa unakosea kila siku, kwa sababu watakuumiza tu. Hata siku moja mapenzi hayabadilishi mtu, bali maumivu. Maumivu ndio hufanya tujue uwezo wa mtu kitabia. Kamwe huwezi kumfurahisha mtu ambaye kwake furaha ina tafsiri tofauti, hata yeye mwenyewe pia hajifurahii. Wapo watu wanaoomba msamaha ili tu waendelee kukuumiza. Ndio wenyewe ndo wanapenda hivyo. Amani inagharimu sana. Inachukua akili, inachukua moyo wako. Gereza pekee gumu kulikimbia ni maumivu. Maumivu. Sio kila vita ni za kupigana. Zingine ni kuweka tu mipaka inatosha. Utahangaika sana, ila mtu anaweza kutafuta mbadala wako kwa sekunde tu. Kitu pekee ambacho unaweza kukifanya sasa hivi ni kujisaulisha kila kitu, kwa sababu mipaka yako itawaudhi wote waliokuzoea kukutumia ovyo. Na kuambia hivi ni kwa sababu nimewahi kuwa kwenye hali kama hii, hali ya maumivu sana. Najua nimekuvuruga, ila ukikaa na ukatulia utagundua kwamba nilikuwa niko sahihi. Usiku mwema Londrick. Tafadhali acha kulia na utafute namna ya kutatua tatizo lako wewe na mke wako. Unajua nilibaki namtazama tu, machozi yalikuwa yananitoka, nilikuwa naumia na maneno yake kwa sababu binadamu ndivyo walivyo, hawana huruma. Na unajisikiaje sijui yani. Pina aliniambia maneno makali na akawa anaondoka zake. Unajua nilitilia huruma kusema ule kweli. Nikasema Pina, usiondoke, nakuomba nikupeleke. Pina akanigeukia akatabasamu akasema nitafika tu. Una mambo mengi ya kumweleza Mungu wako. Uwe na usiku mwema. Hapo yeye aliondoka zake na kuniacha mimi nikiwa niko pale. Nilimtazama mpaka anapotea kabisa pale getini kanisani. Alafu mimi nikageuka na kuanza kuelekea ndani ya kanisa. Nilifika kanisani, nilienda tu kulala tu madhabahuni. Sikuweza kusema lolote. Ila Mungu alikuwa anajua kile ambacho najisikia ndani yangu. Nililala pale chini huku nagugumia tu. Nilikuwa naumia kusema ule ukweli. Basi nililala pale mpaka asubuhi. Simu yangu nilikuwa nimeiacha kwenye gari. Niliamshwa asubuhi na watu wa misa za asubuhi. Na baada ya hapo ndipo na mimi nilisali pamoja nao, na nilipomaliza safari ya kurudi nyumbani ilipoanza. Nilichoka sana. Nilimwomba Mama Babu aniandalie supu nikiwa naoga, maana nilikuwa nina njaa vibaya mno. Mama Babu hakuwa mbishi. Basi nilifika chumbani, nyumba ilikuwa imepoa sana, ila nilioga na baada ya hapo nilitoka kwa ajili ya kula. Nilipokuwa nakula huku maneno ya Pina yalikuwa yananisumbua sana kichwani mwangu. Hata nikawa sijui cha kufanya ni nini. Sasa nikiwa niko hapo, ghafla nikasikia hodi mlangoni.
Hivi mnaweza mkajua ni nani alikuwa anabisha hodi? Maisha haya. Bwana msikilizaji, nani alikuwa anabisha hodi nyumbani kwa huyu kijana Londrick? Basi nikusihi usikose kupata sehemu ya 5 ili tujue ni nani huyu alikuwa anabisha hodi nyumbani kwa Londrick. Lakini achilia mbali hilo, mustakabali wa maisha ya Londrick utakuwaje? Maana kila anapojaribu kumwacha huyu mwanamke, huyu mwanamke anafanya vituko zaidi. Mpaka imefika stage binti anakunywa madawa anataka kujiua. Nimependa sana pale mamake alipokuwa anamwambia huu ni msalaba wako mwanangu, utaubeba tu. Sasa mwisho utakuwaje? Bado usikose katika sehemu ya 5 kupata kujua nini hasa kilichoendelea. Mzigo mtamu kutoka kwake bidada Agatha, Queen of Stories. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Bye bye kwa sasa, tukutane baadaye.